Ukiangalia kama Mara, mama alikuwa anaenda kuchunga mifugo, jioni anakuja anakamua, halafu asubuhi anaenda shambani kulima. Lakini pamoja kwamba na kufanya hivyo vyote, baada ya kufikia hatua ya mavuno, mama alikuwa ambulii kitu chochote kile. Baada ya kupelekwa pamba magulioni, wakapata mahitaji, lakini baba atakapokuwa amechukua ile hela hawezi kuonekana nyumbani, na hata anaweza akamaliza hata wiki, lakini familia inaendelea kuteseka kwa sababu kwamba baba ndio mwenye sauti. Lakini kwa leo hii kinachonifurahisha ni kitu kimoja, kwamba leo hii mama anaweza akashirikishwa katika mjadala wa baba na familia, na akakaa wakahojiana, wakaelewana na wakamuuliza maswali na akajibu. Na isitoshe, licha ya hivyo tu, kwa leo hii mama anaweza akamiliki hata fedha.
Kwa sababu mwanamke kama amesoma kweli kwenye uchumi hawezi kuharibu jambo, atafanya shughuli zake vizuri, na kwa sababu anajua uchungu wa ile pesa anayoifanyia kazi au mali anayoitafuta au nini anakifanya. Kwa hiyo hawezi akafanya tofauti na kuharibu. Lakini baba wengi tunafanya starehe sana, anaweza akachukua ile pesa akamwambia mimi nimefanya hiki, lakini mambo mengi akayafanya nje ya familia.
Mwanamke amewezeshwa, amepata mwamko mkubwa. Sasa mwanamke anashiriki kikamilifu katika nyanja ya uchumi, yani nyanja ya uzalishaji mali. Mwanamke analima, mwanamke anafanya biashara, mwanamke ana akaunti yake benki, anatuza fedha zake, mwanamke anatuza familia, analisha familia.
Lengo la mradi wa Vijana Maisha na Kazi ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira sahihi ya vijana kupata ajira. Lengo letu ni kuwafikia vijana 1000 katika kupitia mtindo wa vikundi, na vijana hao watapata mafunzo mbalimbali ili waweze kufikia ndoto zao za upatikanaji wa ajira. Moja kati ya mafunzo ambayo tunayafanya ni mafunzo ya uwekaji wa akiba na utoaji wa mikopo midogo midogo kupitia vikundi. Lakini mafunzo mengine tunayoyafanya ni mafunzo ya usawa wa kijinsia, ambapo ni changamoto ya sehemu ya kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa na fursa sawa za ushirikishwaji katika shughuli za kimaendeleo. Kwa hiyo katika upande wa vikundi tumefanikiwa kuunda vikundi 58 hadi sasa, na vijana ambao tumewafikia ni zaidi ya 1300, lakini vijana hai tulionao hadi sasa ni 994. Wilaya ya Ilemela tunafanya kazi Kayenze na Sangabuye, ni kata ambazo ziko mwishoni kabisa mwa mji. Ukiangalia mwitikio wake kule ni mdogo kuliko hapa mjini. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye maeneo ya vijijini, na ndio maana hata awamu ya pili huu mradi mwingine ambao tumeupata tunajikita zaidi kwenye hizo kata kufikia mitaa mingi zaidi ili kuweza kutoa elimu ya kutosha. Tunakiri watu wa vijijini ni wachache sana wanawaelimisha. Watu wa mjini wanaelimishwa na watu wengi sana. Kuna vyombo vya habari vinasikika mjini, kuna wadau wengi wanapenda kufanya kazi mjini. Lakini sisi kama SEDIT, kwanza dhamira yetu kubwa ndio kuhakikisha kwamba ile jamii yenye kipato kidogo ambayo inaishi vijijini tunaikwamua. Kwa hiyo ndio mtaji wetu.